Yake katika maeneo saba. Tulisema yale maeneo saba ilikuwa inamaanisha namba saba ni namba ya ukamilifu. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Na namba saba ilikuwa na maana ya pumziko. Tuko pamoja? Na kwa sababu hiyo sasa kuna maeneo saba ambayo Yesu Kristo alimwaga damu yake. Tulianza kuangalia jana damu iliyomwagika pale Getsemane. Lakini pia tukaangalia damu iliyomwagika wakati Yesu Kristo anapigwa mijeledi. Ile mijeledi ilikuwa na maana kubwa ya Pasaka kwetu. Kuna damu iliyomwagika, na hiyo damu iliyomwagika ilikuwa na makusudi ya kutuponya sisi na magonjwa, kwa sababu Yesu Kristo amepigwa, kwa sababu Yesu Kristo alipigwa bakola. Maana yake ni kwamba sisi tuna haki ya kuwa na uzima katika maisha yetu. Maana yake ile damu imetutenga na laana ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kwa hiyo hii Pasaka aliyoifanya Yesu Kristo ilikuwa na malengo ya kututenga sisi na magonjwa, roho za magonjwa zisiwe na nafasi tena kwenye maisha yetu. Asifiwe. Lakini baadaye tulienda mbele zaidi, tukaona Yesu Kristo alivikwa taji la miba. Lile taji la miba lilikuwa na makusudi ya kutoa damu yake Yesu Kristo kichwani, kichwani ambapo akili zinakaa, si ndio? Ili ya kwamba ile akili ambayo imepofushwa mtu asiweze kuona fursa ya kufanikiwa kwenye maisha yake, maanake damu hii inamtenga na roho ya umaskini ambayo inaanzia kichwani ama inaanzia akilini mwako. Kwa hiyo damu hii ilikuwa inafungua akili ya mtu, ama ilikuwa inatufungua akili ili tupate kuelewa ya kwamba hatupaswi kuishi katika hali ya umaskini, bali tunapaswa kuishi katika mafanikio. Kwa kuangalia damu hii, akili ya mtu inafunguliwa na anaanza kuona fursa kwenye maisha yake. Tunaiona damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika wakati Yesu anasulubiwa. Wakati Yesu anasulubiwa, kuna aina mbili za damu zilimwagika wakati anasulubiwa. Kuna ile damu iliyomwagika mikononi, lakini pia kuna damu iliyomwagika miguuni. Damu iliyomwagika miguuni ilikuwa na maana yake nyingine, na damu iliyomwagika mikononi ilikuwa na maana nyingine. Sasa naomba nianze na damu iliyomwagika mikononi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaenda mbali, naomba ufungue Yohana sura ile ya 19 na ule mstari wa 17. Hali amejichukulia msalaba wake, halafu akaelekea mahali ambapo panaitwa Golgotha. Golgotha maana yake ni fuvu la kichwa. Fuvu la kichwa ambalo limebeba lile jina la Golgotha lilikuwa ni fuvu la kichwa la Adamu. Tunaelewana vizuri? Lile fuvu la kichwa la Adamu lilionekana pale, ndio maana likaitwa eneo hilo fuvu la kichwa, ama likaitwa Golgotha kwa lugha ya Kiebrania. Kwa kifupi ni hivi, pale ambapo Yesu alienda na msalaba wake, ndio pale ambapo Adamu alifia.
Sawa kabisa.
Ndipo hapo hapo Adamu alipoteza maisha. Na tunamwona Yesu Kristo anabeba msalaba wake, halafu anaenda moja kwa moja mpaka mahali ambapo Adamu wa kwanza alifia. Na alipofika pale kwenye eneo hilo linaloitwa Golgotha, ndipo walimsulubisha hapo. Ndipo walipoanza Kumpiga misumari hapo. Tukumbuke kitu kimoja, tulipokuwa tunaanza jana tulisema na tulijiuliza maswali mengi. Mungu alipomwambia Adamu, siku utakapokula yale matunda utakufa hakika. Na tulianza kuchambua ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa anamaanisha huyu Adamu atakufa. Tulisema cha kwanza, roho ya mwanadamu itatengana na Mungu. Lakini pia mahusiano yake Adamu na Mungu yatakatika. Na tukasema roho yake itakufa. Na namba 4 tukasema macho yake yatapofuka, maanake macho nayo yatakufa. Halafu kisha Mungu akamwambia Adamu, wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Kwenye fuvu la kichwa ndiko kulikuwa na hitimisho la mauti yote ambayo Adamu ilimkuta. Maanake ndipo mwisho wa maisha yake ulikuwa pale Golgotha. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen. Amen.
Yesu akabeba msalaba wake akaenda mpaka eneo ambalo Adamu wa kwanza alipoteza maisha. Na alipofika pale ndipo na yeye akasulubiwa pale. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Anasema aliposulubiwa mikono yake ilimwaga damu. Mikono yake ilimwaga damu. Nitakupa fafanuzi zingine, naomba twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 39 na ule mstari wa 2. Kisha mambo yote mikononi mwake. Maana yake ni nini? Mikono ndiyo inayohusika na baraka zako. Ndiyo maana akasema ya kwamba utabarikiwa kazi za mikono yako. Mikono hii unayoiangalia kwenye ulimwengu wa roho inaonekana ni baraka. Mikono yako ni baraka. Na ndio maana kusudi la Mungu ni kwamba alimwaga damu yake mikononi mwake ili upate haki ya kukombolewa mikono yako, ili chochote utakachokigusa, ili chochote utakachofanya kwa mikono yako kiwe baraka kwako, kiwe baraka kwenye maisha yako, kiwe baraka kwenye maeneo yako yote. Kila utakachogusa mikono yako kipate kubarikiwa. Ndio maana Yesu alisulubiwa. Wale jamaa wanapiga tu hawaelewi, lakini yeye mwenyewe amewaongoza ya kwamba pale ndipo ilikuwa mwisho wa baraka. Lakini alipoenda kusulubiwa pale, walipiga mikono na ile mikono ikaachilia damu. Mama, ili ukienda kwenye biashara, biashara yako ipate kufanikiwa. Haleluya! Ili ukifanya jambo lolote kwa mikono yako, damu inene uhalali wa wewe kufanikiwa katika kazi ya mikono yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ile damu inapiga kelele, ile damu inakumbusha, ile damu inanena, inawaambia ulimwengu wa roho, mtu huyu kazi zake lazima zifanikiwe. Kwa sababu gani? Kuna Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe alimwaga damu katika mikono yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kila utakaloshika kwa mikono yako ukapate kufanikiwa. Lilionekana jeraha, tuko pamoja? Lakini kuna mahala fulani alijeruhiwa, ila damu haikutoka nje. Maanake damu ilivujia ndani kwa ndani. Kuna mahala fulani damu ilitoka, lakini kuna mahala fulani damu haikutoka, ikavujia ndani kwa ndani.
Ilikuwa na maana gani? Ilikuwa na maana matatizo yaliyoko kwenye ukoo wako, ndani ya familia yako. Tuko pamoja? Damu hii inashughulikia nini? Matatizo yaliyoko kwenye ukoo wako, kwenye damu yako. Anasema hii ni damu yetu. Yesu hakutusahau. Kuna watu tumezaliwa familia za ajabu mno. Kuna matatizo ya kila namna. Hatupigi hatua, kumbe tunapigwa juju na mashangazi na wajomba. Na kwa sababu hiyo kuna damu ilibaki ndani kwa ndani ishughulikie matatizo ya ndani. Damu hii inashughulikia jina lako, ukoo uliozaliwa, tabia za baba yako, tabia za bibi ambazo ulipaswa kuzilisi. Damu hii ilibaki ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii damu ina sababu kubwa mno. Tuko pamoja? Ina sababu kubwa sana. Inashughulikia matatizo ya ukoo, yale mamizimu yanayosema hii ni damu yetu. Yesu aliachilia damu hii inayoshughulikia matatizo ya ndani kwa ndani. Yoeli sura ile ya 3. Yoeli sura ile ya 3. Haleluya. Haleluya. Yoeli 3 mstari wa 21.
Akaaye Sayuni.
Ataitakasa damu ambayo haijatakaswa. Unapaswa kuishi bila miungu wanaosema miungu ya kwenu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna watu hawafanikiwi hapa kwa sababu wanadamu kwao hawafanikiwagwi. Nilishawahi kumwombea dada mmoja. Huyu dada nilipokuwa ninamwombea, pepo lilipiga kelele linasema, kwetu sisi marufuku kukaa nyumba ya umeme. Yaani amekaa kwenye nyumba ya umeme kabisa. Yaani Stella ametuhalifu anakaa kwenye nyumba ya umeme kabisa. Maanake kwenye ulimwengu wa roho miungu inayotawala ukoo wako ni marufuku wewe kukaa kwenye nyumba ya umeme hata kama una hela. Wengine sofa tu ni marufuku. Wengine kula vizuri tu ni marufuku. Kwa sababu miungu ile iliyokuja kwenye ukoo wenu inamiliki hiyo damu, na wewe umezaliwa kwenye ukoo huo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa anasema ataitakasa hii damu. Haleluya. Kuna mtu ameelewa vizuri? Damu iliyomwagika akiwa pale msalabani, alichomwa na mkuki ubavuni. Yesu, ukumbuke kitu kimoja, alipokuwa pale msalabani, alipiga kelele akasema, sasa imefanyaje? Imekwisha, si ndio? Lakini walipomchoma mkuki ubavuni, kuna damu ilitoka. Baadaye yalitoka na maji. Japo maji na ile damu ina kazi nyingine, lakini pia ilikuwa inamaanisha sasa sina damu nyingine tena, nimemaliza damu zote ili nipate kukukomboa. Umekombolewa kwa damu zote, ili kauka damu yakatoka maji. Damu yote ulikuwa umeshachukua wewe. Getsemane ulichukua, kwa kupigwa kwake ukachukua, kwa taji la miiba ukachukua, kwa kusulubiwa kwake ukachukua. Anasema huna cha kumdai tena, hauna cha kumdai tena. Sasa hii damu iliyotoka mwishoni ilikuwa na maana ya utakaso na uwezo wa kuwa kiumbe kipya tena.
Amen.
Wachache sasa wanaonielewa hapa. Nasema hivi, naomba unielewe hiki. Ile damu ya mwisho iliyotoka ilikuwa na maana kubwa mno ya kukuumba upya tena. Ndiyo maana Biblia inasema na mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Huu ndio uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, ulitoka hapa ubavuni. Huu ndio uwezo wa kufanyika roho tena kwa hiyo damu iliyotoka. Nisikilize, ubavuni ndio tumetoka, kanisa limetoka, lisiwe na mawaa tena, lisiwe na uchafu mwingine wowote tena. Maji yaliyotoka ilikuwa ni ishara ya kwamba wewe ni safi tena kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Acha nizungumze na mtu mmoja anapenda kujihukumu kwamba huwezi. Nisikilize, kwa hii damu nayaweza mambo yote. Hili ndio linalothibitisha neno ya kwamba kilichozaliwa na roho ni roho na kilichozaliwa na mwili ni nini? Ni mwili. Nizungumze kidogo yale maumivu. Walipomchoma ubavuni, walikuwa natafuta nini? Walikuwa natafuta kuharibu moyo wake, kuvunjavunja moyo wake huyu Yesu Kristo, ili weje? Hata kama watakuvunja moyo, hata kama watakukatisha tamaa, wewe si wa hivyo jinsi wanavyodhani wao. Ile damu imekufanya kiumbe kipya, na majibu yakatoka, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ile damu ilikuwa inaleta uzao mwingine tena uliopotea utarejeshwa tena. Hauna la kumdai, hakuna mahali amebakiza, hakuna lolote lisilowezekana, kwa sababu hakuna tena. Utamdai nini leo kama ukienda jehanamu? Utamdai nini? Utalalamikia kitu gani kama utakufa maskini? Utalalamikia nini kama hautakuwa na akili tena? Damu yote amekupa ili upate kuwa kiumbe kipya, sio kama walioko kwenye ukoo wako. Hii ndio inatutenganisha na wanadamu wa kawaida. Nilipokuwa ninasoma kitabu kile cha Ayubu, kinasema hivi, kitabu cha Ayubu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Andiko hili lilikuwa lina maana ya watu wengine, sio sisi, sio sisi. Kwa nini? Ile damu iliyotoka ubavuni, ile damu iliyotoka ubavuni ilikuwa inaukana ule uzao wa mwili na ilikuwa inauhalalisha ule uzao wa rohoni. Ndio maana mimi hapa sijazaliwa na mwanamke, nimezaliwa na Roho wa Mungu, na mimi ni Roho wa Mungu aliyevaa mwili, nami ninaishi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Aliyezaliwa na mwanamke sio mimi, labda wewe. Sio mimi, mimi nimezaliwa na Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu huyo roho wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu wangu ndiye amenizaa. Wapi? Pale msalabani, nikazaliwa upya, nimekuwa kiumbe kipya. Laana ya ukoo hainihusu tena, laana ya nchi hainihusu tena. Nisikilize sasa, nisikilize. Damu hii Na malengo makubwa ya kuwataabisha wataabishaji wako wote. Ninafikiri Paulo aliposema tangu sasa mtu asinitabishe, nimevaa chapa za Kristo, maana yake ni damu hii haitakuacha utaabike tena. Kitabu cha Thesalonika anasemaje? Maana ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wa watesao ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwepo na kipindi kikubwa sana wamekutesa, umenyamaza kimya. Hata Yesu Kristo alinyamaza kimya. Biblia inasema walimtemea mate, wakamdhihaki, yeye alinyamaza kimya. Haleluya. Hebu angalia Kumbukumbu la Torati 11 mstari ule wa 24 na ule mstari wa 25.
Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24. Ndivyo mtumishi.
Yes.
Maandiko yanasema kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Yes. Miguu ni ishara ya mamlaka, ni ishara ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza swali, hivi mbona damu hizi zote, kila damu lazima kuwepo na kitu kinaitwa mafanikio? Umejiuliza eh? Hivi kwa nini kila damu kuna kitu kinachoitwa mafanikio? Bwana Yesu asifiwe. Iliyomwagika kichwani ilikuwa inaiponya akili ili mtu afanikiwe. Nikagundua kitu, kati ya maeneo unapigwa vita sana kwenye maisha yako ni kwenye eneo la mafanikio.
Kweli.
Kuna watu hawana mamlaka na fedha. Fedha, unajua hii fedha imeandikwa ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Lakini kuna watu wanazo, wanazimiliki, wewe hamna. Yaani pesa ni hiyo hiyo, noti ni hiyo hiyo, lakini inapitia kwa wengine, lakini kwako haipitii. Wewe huna mamlaka nayo. Na kuna andiko moja lazima ulisikie na ulielewe vizuri sana. Biblia inasema aliye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho haruhusiwi hata kile kidogo kuwa nacho. Maanake ananyang'anywa, sio anaambiwa toa, no, ananyang'anywa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ile damu iliyomwagika miguuni ilikuwa na malengo, wewe mahali popote utakapokanyaga uwe na mamlaka na mahali hapo, upate kupamiliki mahali hapo. Haujanielewa? Naomba niende mbele kidogo pate kuelewa. Kazini kwako si unakanyaga? Kwenye ulimwengu wa roho wewe ndio unapaswa kuwa na mamlaka. Ni marufuku mtu aliyeokoka ameajiriwa sehemu alafu tangu siku hiyo hauzi. Ni kwa sababu hujaelewa. Hii damu iliyomwagika miguuni inakupa mamlaka kila mahali ambapo utakuwa umefika, kwenye kampuni lolote, kwenye familia yoyote. Ndio maana nataka nikwambie, oa tu mwanamke kwa sababu namwona ni mzuri anakupenda, na wewe olewa na mwanaume ambaye ni mzuri anakupenda, ili mradi ujue kwamba ameokoka huyu mtu, muda wowote anaweza kufanikiwa. Anafanikiwa kwa sababu gani? Ipo damu ya Yesu Kristo inanena mamlaka, atawale fedha, atawale vyote. Mungu alimwambia Adamu, tuumbe mtu kwa mfano wetu akatawale. Unatawala nini? Unatawala mbuzi. Mbuzi wenyewe hawakutaki. Mifugo kuku hawakutaki. Ukifuga baada ya miezi miwili vyote vinakufa. Maana yake ni nini? Kuku hawakutaki, hawataki wakae kwako. Yule ulikuwa unamwona kuku mnyonge, ukishampa jirani ananawiri. Maana yake ni nini? Huna mamlaka ya kukaa na vitu na kutawala vitu.
Maana yake kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa umelogwa usitawale chochote. Pesa usiweze kuitawala, familia huwezi kuitawala. Na hii ndiyo laana ambayo imemfanya Yesu Kristo asulubiwe na akatoa damu miguuni pake, akupe uwezo wa kutawala, akupe uwezo wa kumiliki, akupe uwezo wa kutisha mahali popote utakapokuwa. Yoshua sura ile ya kwanza, twende mstari wa 3 mpaka wa 5. Anamwambia Yoshua, pale utakapokanyaga. Hapa ndipo nashangazwa sana. Kumbe Mungu akamwekea mpaka na mipaka ya utawala wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mahali utakapokanyaga kuna Mungu ameweka mipaka. Bwana asifiwe. Hata mpaka mipaka ya kuishi. Kuna watu hapa wameshavamiwa na magonjwa, wanaishi kwa matumaini. Shetani hana mamlaka ya kukuwekea mipaka ya kuishi. Hana mipaka ya kukuwekea kwenye maisha yako. Mipaka inawekwa na Mungu. Mipaka unawekewa na Mungu aliye hai. Biblia inasema mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Halafu anamwambia hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Nani amesimama mbele yako? Hii ndio swali unapaswa kujiuliza, nani amesimama mbele yako? Muulize jirani yako, hivi nani amesimama mbele yako? Mwambie saa chache zijazo atakuwa lami, atakuwa kigae. Kila anayesimama mbele yako. Kuna watu wamekutajia kwamba wewe hautakaa ufanikiwe. Hao ndio wamesimama mbele yako. Kuna mtu anakuloga hali ulionayo, yule ndiye aliyesimama mbele yako. Kila anayekuzuia, kila anayesimama mbele yako, Biblia inasema hata kuwepo, hata kuwepo. Na mimi nakutabiria mchana wa leo, hata kuwepo, hata kuwepo, hata kuwepo kwa jina la Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Miguu ndiyo inayokupa hatua. Haleluya. Unatoka kibanda kimoja kibanda cha pili, maanake miguu ni hatua. Shetani ana kawaida ya kufunga miguu ya watu ili asipige hatua. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kwa nini Yesu anamwaga damu hii? Kwa sababu anajua hatua zako zimeshikiliwa. Adui ameshikilia hatua zako. Una mipango mingi lakini hauna hatua. Una malengo mazuri lakini mpaka leo mwaka wa 5 hauna hatua. Ndio maana Yesu alimwaga damu yake miguuni pake ili ikufungue, ifungue hatua zako, uanze kupiga hatua leo katika jina la Yesu. Lilionekana jeraha, tuko pamoja? Lakini kuna mahala fulani alijeruhiwa, ila damu haikutoka nje. Maanake damu ilivujia ndani kwa ndani. Kuna mahala fulani damu ilitoka, lakini kuna mahala fulani damu haikutoka, ikavujia ndani kwa ndani. Ilikuwa na maana gani? Ilikuwa na maana matatizo yaliyoko kwenye ukoo wako, ndani ya familia yako. Tuko pamoja? Damu hii inashughulikia nini? Matatizo yaliyoko kwenye ukoo wako, kwenye damu yako. Anasema hii ni damu yetu. Yesu hakutusahau. Kuna watu tumezaliwa familia za ajabu mno. Kuna matatizo ya kila namna. Hatupigi hatua, kumbe tunapigwa juju na mashangazi na wajomba.
Na kwa sababu hiyo kuna damu ilibaki ndani kwa ndani ishughulikie matatizo ya ndani. Damu hii inashughulikia jina lako, ukoo uliozaliwa, tabia za baba yako, tabia za bibi ambazo ulipaswa kuzilisi. Damu hii ilibaki ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii damu ina sababu kubwa mno. Tuko pamoja? Ina sababu kubwa sana. Inashughulikia matatizo ya ukoo, yale mamizimu yanayosema hii ni damu yetu. Yesu aliachilia damu hii inayoshughulikia matatizo ya ndani kwa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tuangalie kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya 3. Yoeli sura ile ya 3. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yoeli 3 mstari wa 21.
Maandiko nasema kitabu cha Yoeli 3 mstari wa 21.
Yes.
Nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa.
Aha. Ambayo haijatakaswa bado,
Ndiyo, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni.
Ataitakasa damu ambayo haijatakaswa. Unapaswa kuishi bila miungu wanaosema miungu ya kwenu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna watu hawafanikiwi hapa kwa sababu wanadamu kwao hawafanikiwagwi. Nilishawahi kumwombea dada mmoja. Huyu dada nilipokuwa ninamwombea, pepo lilipiga kelele, linasema kwetu sisi marufuku kukaa nyumba ya umeme. Yaani amekaa kwenye nyumba ya umeme kabisa. Yaani Stella ametuhalifu anakaa kwenye nyumba ya umeme kabisa. Maanake kwenye ulimwengu wa roho miungu inayotawala ukoo wako ni marufuku wewe kukaa kwenye nyumba ya umeme hata kama una hela. Wengine sofa tu ni marufuku. Wengine kula vizuri tu ni marufuku. Kwa sababu miungu ile iliyokuja kwenye ukoo wenu inamiliki hiyo damu, na wewe umezaliwa kwenye ukoo huo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa anasema ataitakasa hii damu. Haleluya. Kuna mtu ameelewa vizuri? Pigia Yesu makofi, tupige hatua. Namba 7 na mwisho. Damu iliyomwagika akiwa pale msalabani, alichomwa na mkuki ubavuni. Yesu, ukumbuke kitu kimoja, alipokuwa pale msalabani, alipiga kelele akasema, sasa imefanyaje? Imekwisha, si ndio? Lakini walipomchoma mkuki ubavuni, kuna damu ilitoka. Baadaye yalitoka na maji. Japo maji na ile damu ina kazi nyingine, lakini pia ilikuwa inamaanisha sasa sina damu nyingine tena, nimemaliza damu zote ili nipate kukukomboa. Umekombolewa kwa damu zote, ili kauka damu yakatoka maji. Damu yote ulikuwa umeshachukua wewe. Getsemane ulichukua, kwa kupigwa kwake ukachukua, kwa taji la miiba ukachukua, kwa kusulubiwa kwake ukachukua. Anasema huna cha kumdai tena, hauna cha kumdai tena. Sasa hii damu iliyotoka mwishoni ilikuwa na maana ya utakaso na uwezo wa kuwa kiumbe kipya tena.
Amen.
Wachache sasa wanaonielewa hapa. Nasema hivi, naomba unielewe hiki.
Ile damu ya mwisho iliyotoka ilikuwa na maana kubwa mno ya kukuumba upya tena. Ndiyo maana Biblia inasema na mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Huu ndio uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, ulitoka hapa ubavuni. Huu ndio uwezo wa kufanyika roho tena kwa hiyo damu iliyotoka. Nisikilize, ubavuni ndio tumetoka, kanisa limetoka, lisiwe na mawaa tena, lisiwe na uchafu mwingine wowote tena. Maji yaliyotoka ilikuwa ni ishara ya kwamba wewe ni safi tena kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Acha nizungumze na mtu mmoja anapenda kujihukumu kwamba huwezi. Nisikilize, kwa hii damu nayaweza mambo yote. Hili ndio linathibitisha neno ya kwamba kilichozaliwa na roho ni roho, na kilichozaliwa na mwili ni nini? Ni mwili. Nizungumze kidogo yale maumivu. Walipomchoma ubavuni, walikuwa natafuta nini? Walikuwa natafuta kuharibu moyo wake, kuvunjavunja moyo wake huyu Yesu Kristo, ili weje? Hata kama watakuvunja moyo, hata kama watakukatisha tamaa, wewe si wa hivyo jinsi wanavyodhani wao. Ile damu imekufanya kiumbe kipya, na majibu yakatoka, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ile damu ilikuwa inaleta uzao mwingine tena uliopotea utarejeshwa tena. Hauna la kumdai, hakuna mahali amebakiza, hakuna lolote lisilowezekana, kwa sababu hakuna tena. Utamdai nini leo kama ukienda jehanamu? Utamdai nini? Utalalamikia kitu gani kama utakufa maskini? Utalalamikia nini kama hautakuwa na akili tena? Damu yote amekupa ili upate kuwa kiumbe kipya, sio kama walioko kwenye ukoo wako. Hii ndio inatutenganisha na wanadamu wa kawaida. Nilipokuwa ninasoma kitabu kile cha Ayubu, kinasema hivi, kitabu cha Ayubu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Andiko hili lilikuwa lina maana ya watu wengine, sio sisi, sio sisi. Kwa nini? Ile damu iliyotoka ubavuni, ile damu iliyotoka ubavuni ilikuwa inaukana ule uzao wa mwili, na ilikuwa inauhalalisha ule uzao wa rohoni. Ndio maana mimi hapa sijazaliwa na mwanamke, nimezaliwa na Roho wa Mungu, na mimi ni Roho wa Mungu aliyevaa mwili, nami ninaishi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Aliyezaliwa na mwanamke sio mimi, labda wewe. Sio mimi, mimi nimezaliwa na Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu huyo roho wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu wangu ndiye amenizaa. Wapi? Pale msalabani. Nikazaliwa upya, nimekuwa kiumbe kipya. Laana ya ukoo hainihusu tena, laana ya nchi hainihusu tena. Nisikilize sasa, nisikilize. Damu hii ilikuwa na malengo makubwa ya kuwataabisha wataabishaji wako wote.
Ninafikiri Paulo aliposema tangu sasa mtu asinitabishe, nimevaa chapa za Kristo, maana yake ni damu hii haitakuacha utabike tena. Kitabu cha Thesalonika anasemaje? Maana ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wa watesao ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwepo na kipindi kikubwa sana wamekutesa, umenyamaza kimya. Hata Yesu Kristo alinyamaza kimya. Biblia inasema walimtemea mate, wakamdhihaki, yeye alinyamaza kimya. Lilionekana jeraha. Tuko pamoja? Lakini kuna mahala fulani alijeruhiwa, ila damu haikutoka nje. Maanake damu ilivujia ndani kwa ndani. Kuna mahala fulani damu ilitoka, lakini kuna mahala fulani damu haikutoka, ikavujia ndani kwa ndani. Ilikuwa na maana gani? Ilikuwa na maana matatizo yaliyoko kwenye ukoo wako, ndani ya familia yako. Tuko pamoja? Damu hii inashughulikia nini? Matatizo yaliyoko kwenye ukoo wako, kwenye damu yako. Anasema hii ni damu yetu. Yesu hakutusahau. Kuna watu tumezaliwa familia za ajabu mno. Kuna matatizo ya kila namna. Hatupigi hatua, kumbe tunapigwa juju na mashangazi na wajomba. Na kwa sababu hiyo kuna damu ilibaki ndani kwa ndani ishughulikie matatizo ya ndani. Damu hii inashughulikia jina lako, ukoo uliozaliwa, tabia za baba yako, tabia za bibi ambazo ulipaswa kuzilisi. Damu hii ilibaki ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii damu ina sababu kubwa mno. Tuko pamoja? Ina sababu kubwa sana. Inashughulikia matatizo ya ukoo, yale mamizimu yanayosema hii ni damu yetu. Yesu aliachilia damu hii inayoshughulikia matatizo ya ndani kwa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tuangalie kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya 3. Yoeli sura ile ya 3. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yoeli 3 mstari wa 21.
Maandiko yanasema kitabu cha Yoeli 3 mstari wa 21.
Yes.
Nami nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa.
Aha. Ambayo haijatakaswa bado, eh?
Ndiyo, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni.
Ataitakasa damu ambayo haijatakaswa. Unapaswa kuishi bila miungu wanaosema miungu ya kwenu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna watu hawafanikiwi hapa kwa sababu wanadamu kwao hawafanikiwagwi. Nilishawahi kumwombea dada mmoja. Huyu dada nilipokuwa ninamwombea, pepo lilipiga kelele, linasema kwetu sisi marufuku kukaa nyumba ya umeme. Yaani amekaa kwenye nyumba ya umeme kabisa. Yaani Stella ametuhalifu anakaa kwenye nyumba ya umeme kabisa. Maanake kwenye ulimwengu wa roho miungu inayotawala ukoo wako ni marufuku wewe kukaa kwenye nyumba ya umeme hata kama una hela. Wengine sofa tu ni marufuku. Wengine kula vizuri tu ni marufuku. Kwa sababu miungu ile iliyokuja kwenye ukoo wenu inamiliki hiyo damu, na wewe umezaliwa kwenye ukoo huo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sasa anasema ataitakasa hii damu. Haleluya. Kuna mtu ameelewa vizuri? Pigia Yesu makofi, tupige hatua. Namba 7 na mwisho.
Damu iliyomwagika akiwa pale msalabani, alichomwa na mkuki ubavuni. Yesu, ukumbuke kitu kimoja, alipokuwa pale msalabani, alipiga kelele akasema, sasa imefanyaje? Imekwisha, si ndio? Lakini walipomchoma mkuki ubavuni, kuna damu ilitoka. Baadaye yalitoka na maji. Japo maji na ile damu ina kazi nyingine, lakini pia ilikuwa inamaanisha sasa sina damu nyingine tena, nimemaliza damu zote ili nipate kukukomboa. Umekombolewa kwa damu zote, ili kauka damu yakatoka maji. Damu yote ulikuwa umeshachukua wewe. Getsemane ulichukua, kwa kupigwa kwake ukachukua, kwa taji la miiba ukachukua, kwa kusulubiwa kwake ukachukua. Anasema huna cha kumdai tena, hauna cha kumdai tena. Sasa hii damu iliyotoka mwishoni ilikuwa na maana ya utakaso na uwezo wa kuwa kiumbe kipya tena.
Amen.
Wachache sasa wanaonielewa hapa. Nasema hivi, naomba unielewe hiki. Ile damu ya mwisho iliyotoka ilikuwa na maana kubwa mno ya kukuumba upya tena. Ndiyo maana Biblia inasema na mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Huu ndio uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, ulitoka hapa ubavuni. Huu ndio uwezo wa kufanyika roho tena kwa hiyo damu iliyotoka. Nisikilize, ubavuni ndio tumetoka, kanisa limetoka, lisiwe na mawaa tena, lisiwe na uchafu mwingine wowote tena. Maji yaliyotoka ilikuwa ni ishara ya kwamba wewe ni safi tena kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Acha nizungumze na mtu mmoja anapenda kujihukumu kwamba huwezi. Nisikilize, kwa hii damu nayaweza mambo yote. Hili ndio linathibitisha neno ya kwamba kilichozaliwa na roho ni roho na kilichozaliwa na mwili ni nini? Ni mwili. Nizungumze kidogo yale maumivu. Walipomchoma ubavuni, walikuwa natafuta nini? Walikuwa natafuta kuharibu moyo wake, kuvunjavunja moyo wake huyu Yesu Kristo, ili weje? Hata kama watakuvunja moyo, hata kama watakukatisha tamaa, wewe si wa hivyo jinsi wanavyodhani wao. Ile damu imekufanya kiumbe kipya, na majibu yakatoka, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ile damu ilikuwa inaleta uzao mwingine tena uliopotea utarejeshwa tena. Hauna la kumdai, hakuna mahali amebakiza, hakuna lolote lisilowezekana, kwa sababu hakuna tena. Utamdai nini leo kama ukienda jehanamu? Utamdai nini? Utalalamikia kitu gani kama utakufa maskini? Utalalamikia nini kama hautakuwa na akili tena? Damu yote amekupa ili upate kuwa kiumbe kipya, sio kama walioko kwenye ukoo wako. Hii ndio inatutenganisha na wanadamu wa kawaida. Nilipokuwa ninasoma kitabu kile cha Ayubu, Kinasema hivi kitabu cha Ayubu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Andiko hili lilikuwa lina maana ya watu wengine, sio sisi, sio sisi. Kwa nini? Ile damu iliyotoka ubavuni, ile damu iliyotoka ubavuni ilikuwa inaukana ule uzao wa mwili na ilikuwa inauhalalisha ule uzao wa rohoni. Ndio maana mimi hapa sijazaliwa na mwanamke, nimezaliwa na Roho wa Mungu, na mimi ni Roho wa Mungu aliyevaa mwili, nami ninaishi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Aliyezaliwa na mwanamke sio mimi, labda wewe. Sio mimi, mimi nimezaliwa na Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu huyo roho wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu wangu ndiye amenizaa. Wapi? Pale msalabani. Nikazaliwa upya, nimekuwa kiumbe kipya. Laana ya ukoo hainihusu tena, laana ya nchi hainihusu tena. Nisikilize sasa, nisikilize. Damu hii ilikuwa na malengo makubwa ya kuwataabisha wataabishaji wako wote. Ninafikiri Paulo aliposema tangu sasa mtu asinitabishe, nimevaa chapa za Kristo, maana yake ni damu hii haitakuacha utaabike tena. Kitabu cha Thesalonika anasemaje? Maana ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wa watesao ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwepo na kipindi kikubwa sana wamekutesa, umenyamaza kimya. Hata Yesu Kristo alinyamaza kimya. Biblia inasema walimtemea mate, wakamdhihaki, yeye alinyamaza kimya.